Tunataka kuswali. Sasa sijui unataka kutuambia nini? Ukisema unachosema mwisho fanya dua kabisa ili tuswali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa hakika tumefurahi sana kwa darsa yetu ya leo ya hapa Masjid Mufti Isa Shaban Simba Shinyanga, na tumepata faida kutoka kwa mashekhe wetu ambao wametupa ilmu kubwa na wametupa fikra kubwa na wametupa faida ambazo hazina mfano wake. Tukiangalia kumalizia, ambayo ni maneno makubwa sana, lao tukashika maneno kama haya na tukafuata maneno kama haya, basi sisi tutaongoka, kwa sababu ni maneno ya kuongoza, ni maneno ya kutupeleka katika njia ya sawa, ni maneno yanayosisitiza haswa zaidi, tumesisitizwa katika amani, na amani ndio muhimu sana katika ulimwengu mzima, na ulimwengu mzima unatafuta amani lakini haipatikani. Wewe tosheka nyumbani kwako tu, ukikosa amani huwa huna raha. Hakuna bomu, hakuna bastola, hakuna kuchinjwa, lakini ukikosa amani tu na mke wako, ile nyumba badili kuwa umetulia, unaona nyumba imekuwa ni moto sasa. Na ni mke tu, si mwingine. Unaweza kukosa amani katika nyumba kwa watoto tu, ukawa wewe na watoto wako hamusikizani, hamuelewani, ama watoto wako wakawa hawasikii. Maana kuna wengine huja wakazaa vijana na wengine huja wakazaa vijini. Vijana kaka vijana hawasikii unaloambia, unalosema, Ukakosa amani wewe na watoto wako. Unaweza kukosa amani wewe mwalimu na wanafunzi wako. Unaweza kukosa amani wewe na maratibu wako wa msikiti. Unaweza kukosa amani wewe na ofisi yako. Pengine watu umeandika wewe kazi, kisha wao wakakosesha wewe amani, ama wewe ukakosesha wao amani. Kwa ndio muhimu sana katika ulimwengu tuleke amani. Na ile amani mwenye kuweka ni mimi na wewe, ndio wenye kuweka amani. Ndio Mtume akasema afshu salama taslamu, enezeni amani, sio enezeni salamu, enezeni amani, taslamu mutasalimika. Kwa hivyo ile amani yatakaienezwe. Na amani itaenezwa vipi? Ndio hatuambia atubil kalam, useme maneno mazuri. Amani ukosekana kwa kutosema mazuri. Angalia watu wote waloshikwa, walopotezwa, walouliwa, walofunguliwa kesi, wamekosa uzungumzaji, yani wamekosa namna ya kuzungumza. Ndio Sayyidina Bakar alikuwa akisema, akiwaambia ulimi wake, hadha alladhi awradani almawarida kullaha, asema huu ulimi wangu ndio umenipeleka mimi kila mahali, kila mahali. Wewe kule kusilimu ni ule ulimi wako ndio Muislamu, na kule kutoka katika Uislamu pia ni ulimi wako. Watu uritadi kwa sababu ya ulimi. Kule kusema mimi si Muislamu tena, ashakuwa ameritadi, hata kama alikuwa amefikiria kitambo, lakini baada akisema wakwisha, ashakuwa si Muislamu tena. Kwa hivyo ulimi ndio umepeleka kila mahali. Kwa hivyo amani ndio sisi tena, hasa wale viongozi ndio wataka wao waitangaze zaidi amani kushinda wale walioko chini. Kama tulivyoambiwa na Sheikh Muharram kwenye hizi mimbar, ambako hizi mimbar ni za Mtume, lakini zimekosa amani kwa sababu wale wenye kuzipanda wamekuwa ndio chambo kimoja cha kuweza kuwapotosha watu na kuwakosesha amani katika mimbari ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo khutba kubwa ambayo kwamba tumetolewa leo ni muhimu kuwa na amani. Na khutba kubwa ambayo kwamba tumetolewa leo ni kuwa na maneno mazuri. Kwa sababu maneno mazuri ndio yanayoleta amani na maneno mabaya ndio yanayokosesha amani. Ndio tuona Mwenyezi Mungu anasema waqulu linnasi husnan, waambie watu. Maana angalia Mwenyezi Mungu asema qul lilmu'minina, qul lilmuslimina, qul waqulu linnasi, waqulu linnasi, waambieni watu. Watu nani? Ni binadamu wote, ni Waislamu ni sio Waislamu. Akwambia qulu lilmu'minina husna, yani ikiwa watu watakaoambia maneno mazuri, je, maswahaba na wanazuoni na mtume atakosema namna gani wewe? Hao ni watu tu, Waislamu wasio Waislamu wataka maneno mazuri. Je, wengine? Ndio tuona Qur'ani kuna watu wawili, hawa wameneemeka, hawa wamelaaniwa kwa sababu ya kusema tu. Hawa wameluinu bima qalu, wamelaaniwa kwa sababu ya kusema. Na wengine fathabahumullahu bima qalu, basi hawa wamepata thawabu wakaingia peponi bima qalu. Hawa wamelaaniwa kwa yale waliyosema. Utaona vita vikubwa baina ya Waislamu na sio Waislamu ni maneno tu, kwa sababu Waislamu hawafikiani na yale maneno ambayo kwamba yako kinyume na Qur'an, lakini yataka vizuri, udu ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izati alhasana, yani watu watakawaambie maneno mazuri, maneno ya hikma na mawaidha mazuri, ndio watu watasikia. Bali waambia nini? Wajadilu billati hi ahsan. Hata ukifanya mjadala baina Waislamu na sio Waislamu pia taka maneno mazuri, sio kufanya mjadala ukafanya paka watu waitukane Qur'ani, watu wamtukane Mtume, watu watukane Uislamu kwa sababu yale maneno unaowaambia watu. Watu wataka kuvutiwa maneno mazuri. Ndio Waswahili wanamsema, wanakwambia maneno laini yanamchomoa nyoka pangoni. Nyoka tu. Hata wewe ukamgonjwa taabani, ukienda kwa daktari, daktari akamwambia maneno mazuri, maneno laini, basi waweza kupoa kwa yale maneno yake. Lakini ukienda daktari akakwambia, wewe hesabu masaa tu wewe. Usia kabisa wewe. Wewe unatema wakati wote wenda tu wewe. Hapo utakuwa namna gani? Kama pressure zitakuwa vipi? Kama ni sukari zitakuwa vipi? Kama ni chumvi zitakuwa vipi? Maana zote zitapanda. Za kupanda zitapanda mpaka mwisho na za kushuka zitashuka mpaka mwisho. Kwa hivyo wale madaktari wataka pia waambie watu maneno mazuri. Yale maneno mazuri ndio dawa. Hata wewe ukiwa na mke wako jaribu kumwambia maneno mazuri. Mke weza usimpe chochote, ukamwambia maneno mazuri tu, akaona raha, akafurahi, akaona dunia yote yake. Na mke ukampa mali yote, lakini usimwambie maneno mazuri, akaona hayana maana. Na hakuna kitu kizuri kwa mwanamume kama ulimi. Sayyidina Abbas alimuuliza Mtume, mal jamal, uzuri nini uzuri? Mtume akamwambia alisan, akamwambia ulimi ndio uzuri. Na katika wengine akisema mal jamalu fi rajuli, yani ni uzuri gani kwa mwanamume? Mtume akamwambia faswahatu lisani, ule ufasaha. Angalia watu, ule ufasaha wako ndio uzuri wako. Mwanamume wala kwa umbo, maka wengine wanaume maskini atakapendwa kwa sura. Utamwona mwanamume kwenda saluni kutengeza nywele, hebu niambie jamaa. Atataka pendwe na wanawake, atie dawa, afanye hivi, afanye hivi, anunue nguo za ghali, atie wanawake kushinda kwa zote hizo. Wanawake wanaenda saluni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nguo washindi, uzuri washindi, lakini mwanamke kuwa kipara wenyewe hazimei kabisa, lakini atakupenda kuja kuzungumza naye. Lakini kuwa na nywele singa atakushinda farasi, hujui kuzungumza, hana maana. Maana wewe usijifanye ni extra, wanawake hapendi extra bwana. Wanawake wapenda vitu vizuri tu. Ukiwa na vitu vizuri viwili basi. Ukiwa na nini na nini? Vitu viwili tu. Mwanamke ukiwa nazo basi wewe kwa mwanamke ushakuwa ni mwanzo uwe na maneno mazuri. Kisha la pili uwe na hela. Uwe na pesa, una pesa basi. Lakini kama una pesa hana jana. Ukiona hela hata kama una miaka 120 atakutaka mwanamke miaka 14. Lakini kama una hela una miaka 20 hana haja na wewe. Kwa wanawake wataka hivi vitu viwili, tunataka ulimi tujue kuzungumza naye, tukumwambia vizuri maneno yatakuwa hivyo uzuri. Maneno ndio kitu muhimu sana. Ndio tukimalizia, wakati moja Mfalme aliota ndoto. Ndoto ile ikamshutua sana. Akamwendea mwenye kumfasiria, akamwambia nitafsirie hii ni ndoto, atafsira vipi? Akamwelezea ile ndoto, ule mwenye kufasiri akajua namna ya kufasiri. Akamwambia ndoto yako hii ni yaonesha ya kuwa wewe umri wako ni mfupi, utakufa haraka wewe. Wewe unapiza kufa, akamtia ndani. Akaenda mwingine, apakana mwingine, mfalme akamwelezea ile ile ndoto, ile ile akamwelezea yule mwenye tafsiri. Ule mwenye tafsiri akamwambia, mashallah, mfalme ukaota ndoto mzuri sana. Kivipi? Akamwambia hii inaonyesha uzuri wake katika family yako, hakuna ambaye atakaye kupata umri mrefu isipokuwa ni wewe. Ya kwanza bado hatujafahamu hapa. Yani akamwambia, yani ile ndoto alipomwambia, akamwambia kwa kuwa manake wewe umri wako ni mfupi, lakini wewe akamwambia wewe ndoto yako ni mzuri, yani wewe utaona kizazi chako, wewe utapata maka hutowazika wengine, utazikwa wewe. Yule Ibn Sirin alikuwa akitafsiri ndoto, akaenda mtu mmoja akamwambia mimi nimeota. Akamwambia mimi nimeota nimekwenda haji, na ile kwa mwezi ya haji. Akamwambia wewe utakwenda haji, wewe una bishara mzuri, maneno mazuri. Ule mwingine akaja akaona mkora tumuuni, akamwambia nimeota uenda haji. Akamwambia wewe utaiba na utakatwa mkono wako. Mbona huyu mwambia atakwenda haji, mimi naambia ataiba? Akamwambia nimetafsiri kwa Qur'ani tu. Huyu waadhin fi nasi bil haji, watangazie watu kuja, huyu umeona mtu mwema, yuwaswali khams salati, atakwenda peponi. Lakini wewe hizo sura zako za ukora na uhuni, faadhana muadhinun ayuha innakum lasariqun, akatangaza mwenye kutangaza, enyi msafara mumejepa, kwa hivyo wewe ni mwizi, utakatwa mkono. Na likawa lile lile. Kwa muhimu sana tutegezeni ndimi zetu. Kusuluhisha ni ulimi kuwa mzuri, kusuluhisha sio kusema maneno mabaya. Mtu kumwambia neno baya basi halisahau maisha yake. Wewe kusema neno baya utajuta, utasema ilikuwaje mimi niseme neno. Ndio Mtume akaona katika Miraji, akaona katika tundu ndogo anatoka ng'ombe kisha anataka kurudi hawezi. Mtume akamuuliza Jibril mfano gani? Akamwambia mtu sema neno akawa hawezi tena kurudisha, maana ulimi ndio utakaohifadhi. Nimwambia hapa ulimi ni nyoka. Angalia Mwenyezi Mungu viungo vyote ameviacha wazi isipokuwa ulimi tu ndio ameweka ulinzi mkali, ameweka meno, ameweka mdomo, tena ameweka ulimi mmoja tu. Mashikio yako mangapi? Mawili. Tena huku sikia huku sikia huku, lakini huwezi kusema milimi miwili, ulimi ni moja tu. Tena nataka ufunge zaidi. Ndio Sayyidina Bakar kama mwingine utakijiwe hapa, anasema sitaki kuzungumza maneno mabaya. Kwa hiyo huwezi kuzungumza, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu aseme mazuri ama nyamaza. Kwa huwezi kusema basi nyamaza, usiwe na hamu ya kuzungumza, na wewe huwezi kuzungumza wala hujui kuzungumza. Kama mbea mpaka usome zile fani za fanul kalam tuambia na Sheikh Athman bin Khamis, ile ndio muhimu sana ujue namna gani ya kuzungumza na mtu, lakini usio uzungumze ukadanganya watu. Maana wengine mashallah wana milimi mitamu kweli kweli, akikwambia kitu wewe mwenyewe utafanya. Kija kutoa khutba hapa atakuja kulia hapa, atakuja kuwatia watu peponi, watu wa Shinyanga, watu watatoa pesa kweli kweli hapa. Sema neno mazuri. Na watu wapenda waongo, wa kweli wataki. Na yule muongo mashaallah wanajua kuzungumza, tayari kupanga, hata kupanga wewe mpaka mwenyewe utaingia kichwa kichwa, utaingia bila kujijua umeingia vipi. Tena sio kwa ni mjinga tu utanganywa kabisa wewe. Basi Allah Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al jama'ana hadha jamaa marhuma wa tafarruqana bi tafarruqan masuma wa la tada fina wala minna wala bainana shaqila mahruma. Allahumma la tada lana fi maqamina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala aiban illa satarta wala hajatan min haji dunya akhirah qadayta sata rabbil alamin. Sallallahu alayhi wa sallam Muhammad rabbil alamin.